My designer au wabunifu wa Tanzania, ni muda mwafaka kabisa mjue kutofautisha hii nguo naomvalisha mtu inaenda je, inaenda stejini ambapo watu watakuwa wanaiangalia, au hii nguo naomvalisha mtu, huyu mtu anaenda kutoa mahari, anaenda kwenye kikao, anaenda kanisani. Let's start with Weusi. Kwa kweli Weusi walipendeza, Nikki, Joh, Gnako, lakini personally kama sisi watu wa fashion tunafikiria this was a no, yani it was disappointing kinoma. Yani hawa walivalishwa na designer wao kama they are going to what? Walikuwa kama sijui wanaenda kanisani au wanaenda kutoa mahari au wanaenda kumsiri, lakini this wasn't costume design. Hizi nguo mimi nafikiria personally, though tunapenda kwamba tunadumisha utamaduni wetu, tunaendelea kudumisha culture ya Kitanzania, kwenda kucheza na mambo ya print. Alafu kuna mtoto aliniambia kwamba Gnako alivaa kama anaenda kucheza draft, yani kama mtu ungekutana naye hivyo ulidhani kama ndo draft imebandikwa pale kwako. Haya sio maneno yangu, bali ni maneno ya watu ambao walikuwa wananitumia. We think kwenye costume ya ile siku ya Castle Lite Unlock for Weusi was no, kwa sababu haikuendana, it wasn't a costume, yani haikuwa costume ya kufanyia performance, yani walivaa kama wanaenda kwenye shughuli fulani hivi za kiprofessional.